Anasema tulipomwamini Yesu, Waefeso sura ya 2 mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja naye, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Na turuke tuje hapa mstari wa 11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Haleluya. Na anaendelea kueleza hapo tulipomwamini Yesu nini kimetokea. Tulipomwamini Yesu, mahusiano na Mungu yamerudi. Tuliokuwa mbali tumeletwa karibu. Kaendelea kusoma, anasema kiambaza amekibomoa, uadui ameufisha, ametengeneza njia ya kumkaribia Baba, ametupa ujasiri wa kukaribia, tumekuwa wenyeji wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sio wageni tena, tumejengwa kwa maskani ya Mungu katika Roho. Tulipomwamini Yesu, tulihuishwa, tukafufuliwa, tukaketishwa pamoja naye. Haleluya. Amen. Haya ni mambo yalitokea tulipoamini. Hauko tena chini ya mauti, ulishahuishwa, umeshaketishwa pamoja naye. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Tanzia mstari wa 17 na nitaendelea mpaka 20. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Angalia anasema hapo, tulipomwamini Yesu tumeunganika na Bwana, tumekuwa roho moja naye, tuna mahusiano naye. Sisi na Bwana ni roho moja. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu. Ulipoamini, maisha yanamuona Mungu kupitia wewe. Haleluya. Amen. Dunia inamuona Mungu. Wewe ndio unaweza ukaitambulisha tofauti sasa. Haleluya. Lakini toka ulipompa Yesu maisha yako, shetani anamuona Mungu kwako, dunia inamuona Mungu, maisha yenyewe yote yanamuona Mungu, yanaanza kukusikilizia. Nafasi utakayotoa wataitumia. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tuna mahusiano na Mungu, tumeunganika na Bwana, sisi ni roho moja na Bwana. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Mwitikio wetu unapaswa kuanzia hapo. Maamuzi yetu yanatakiwa kuanzia hapo. Tabia zetu zianzie hapo. Maneno yetu yaanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amesema hapa, au hamjui ya kwamba mwili wenu sasa ni hekalu la Mungu aliye hai, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, kwa sababu mlinunuliwa kwa thamani, ili sasa atukuzwe Mungu katika miili yetu. Sio dhambi itukuzwe, sio magonjwa yatukuzwe, sio laana itukuzwe, sio giza itukuzwe, sio kazi yoyote ya shetani itukuzwe, lakini kazi za Mungu zitukuzwe kwenye maisha yetu, kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo inabidi tujue, sio ya kuomba, sio ya kutafuta. Tujue kwa sababu ndio iko hivyo. Haleluya. Hapo hapo alitangulia kutuambia, au hamjui ya kwamba ninyi mtahukumu malaika? Inawezekana hamjui hicho kitu. Toka ulipomwamini Yesu ulipelekwa kwenye nafasi ya mahusiano na Mungu, mpaka Mungu akakupatia kaposha nikakuhukumu malaika. Haleluya.
Amen. Akakupatia pia nafasi ya kuhukumu ulimwengu. Akasema sasa, kama kwa mahusiano tulionayo tumeshapata nafasi ya kuhukumu malaika, sasa uwezo huo wa kuhukumu malaika tuutumie kwenye maisha. Amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo nafasi ya kuhukumu ulimwengu bado iko mbele. Kwa sasa tunaweza tukaitumia kwa ajili ya maisha haya. Bado wakati wa kuhukumu malaika hujafika. Usiwe na wasiwasi, lakini ameshatupatia cha kuhukumia ili tukitumia kwenye maisha haya tuwe na uzoefu, ili wakati wa kuhukumu malaika. Sasa wengine hawatumii kwenye maisha haya. Sasa siku ile utaweza, utakuwa hauna uzoefu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa kuhukumu malaika. Ile ya kuhukumia malaika Mungu ametupatia tuitumie hapa kwenye maisha haya ya kawaida. Ndio maana akasema ikiwa mtahukumu malaika, ikiwa mtahukumu ulimwengu, si zaidi sana mambo ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeumbwa na Bwana, ni roho moja na Bwana. Tuna asili ya Mungu sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Inawezekana ukawa unawaza, lini nitaokolewa kutoka kwenye hii jambo? Lini nitatoka kwenye hii jambo? Lini nitafunguliwa kwenye hii kifungo? Lini nitakuwa huru kutoka kwenye hili? Kumbe ulipomwamini Yesu ulishaokolewa tayari toka kwenye ufalme wa giza. Toka kwenye, amesema hapo, toka kwenye nguvu za giza. Yale yaliyokuwa yamekufunga kwa kazi za shetani, tayari ulishatolewa hapo, hauko tena kule. Bwana asifiwe. Hauko tena chini ya laana, hata kama ulizaliwa kwenye ukoo wa laana, hauko chini ya laana. Ulishaokolewa toka kwenye laana. Hata kama wewe ulikuwa unalogwa toka umezaliwa, sasa umeokolewa toka kwenye ulozi. Hauko tena chini ya wanaologwa, haulogeki. Bwana asifiwe. Amen. Tulishaokolewa toka katika nguvu za giza. Tumehamishwa, tuko kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu sasa. Ndio tuliko, tuna mahusiano na Mungu. Amina. Haleluya. Kwenye haya mahusiano tumepewa jina la Yesu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwenye haya mahusiano tumepewa asili ya Mungu. Tumepewa neema ya Mungu. Tumeketishwa na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye haya mahusiano Mungu ametupata sisi tu wa kuweza kumwabudu katika roho na kweli. Ni wale waliookoka tu ndio wanaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Amen. Ni kwa sababu sasa tuna mahusiano naye. Anasema toka Agano la Kale njia ya kumkaribia ilikuwa haijaonekana. Wakati hema ya kwanza ilikuwa inakaa, dhabihu zote wanafanya zile zote, ilikuwa ni kwa sababu ile njia ilikuwa bado. Lakini sasa njia tayari ipo ya kumkaribia Baba kwa roho moja. Kwa damu ya Yesu Kristo kila mmoja unaweza ukaingia patakatifu pa patakatifu, ndani kabisa mle mbele ya kiti cha neema, ukaongea na Baba yako kana kwamba hujawahi kufanya kosa lolote. Haleluya. Amen. Karibia tu wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa matumaini. Acha dhamiri mbaya. Haleluya. Sogea mwenyewe, ongea na Baba yako mwenyewe. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Unaweza kuja kwa Baba wakati wowote kwa sababu unamwamini Yesu. Haleluya. Unaweza kuongea na Baba. Yesu mwenyewe alisema siku ile hamtahitaji daraja, hamtahitaji mtu katikati yenu. Nitamwambia Baba moja kwa moja kwa jina langu. Amen. Moja kwa moja kwa Baba kwa jina la Yesu. Amen.